Naitwa Asha Twahili Suleiman Kusundwa, ni mrithi wa jengo hili ambalo lipo hapa na nipo nyumbani kwetu. Sisi tulifiwa na baba yetu tarehe 18 mwezi wa 5 2008, na baba yetu akazikwa siku ya pili tarehe 19 2008 ndani ya jengo hili hili ambalo tupo. Sisi ndo warithi ambao tuliachwa na Twahili Suleiman Kusundwa. Kuna nembo yetu hapo mtaiona, Twahili Suleiman Kusundwa. Polisi hapa, polisi wa Tanzania wa Msimbazi, mko kwa ajili ya kulinda haki za binadamu na mali zao. Polisi wa Msimbazi wote mnafahamu hili ni jengo letu, na hao polisi wa Msimbazi wananijua sana mimi kwa ajili ya jengo hili. Sasa tunaombeni msaada leo, sisi tunataka kufanya shughuli ya 40 ya marehemu Suleiman Twahili Kusundwa hapa leo. Tunafanyaje 40? Tunaombeni msaada leo watu waondoke, sisi tufanye 40. Mama Samia Suluhu, wewe ndo rais wa Tanzania, rais wa wanyonge. Tizama tunavyodhalilika ndani ya nyumba yetu. Sisi hapa ndo tulipozaliwa, tangu nyumba ya udongo mpaka leo hii mnaona gorofa, ni sisi wenyewe. Tumesoma shule ya Uhuru wasichana hapo mchanganyiko. Sisi ndo wenye hii nyumba. Mtusaidie Watanzania wenzetu. Tanzania ni nchi ya amani jamani. Nani asiyefahamu Tanzania kama ni nchi ya amani? Sasa watu wenye amani wanakuja kuingiliwa ndani ya nyumba yao hivi.
Mabausa kama wale wanatujazana ndani mabausa.
Kuna mabausa hapa, sisi tunatolewa nje.
Wanazuia nini?
Twende wapi na nyumba yetu ndo hii? Tuna wiki nzima tunahangaika. Tunaomba serikali ya Tanzania ituone sisi wa Tanzania jamani.
Mabausa wale mnaowaona wale wamekuja.
Tumechoka na huu mtihani tuliokuwa nao ndani ya wiki nzima.
Wote tumeletewa sisi.
Mabausa wanakuja wanazuia hapa, wapangaji hawaingii kufanya biashara.
Yetu hii tunashangaa imevamiwa na watu ambao hatuwajui. Imevamiwa na watu ambao hatuwajui wala hatuelewi nini kinachoendelea. Msimamizi wa Milasi tayari ameshatoa barua ya kustopisha kila kitu. Lakini cha kustaajabisha leo hii tunaona ngazi zinavunjwa, tumeletewa mijitu minene, tunataka tuone hapa. Kwa hiyo naomba serikali, kwa niaba ya serikali, Mama Samia popote alipo aone kilio hiki cha Kariakoo. Hii ni hati, hii ni halali na imetokea mahakamani na tunajua nini kinachoendelea. Jina naitwa Omari Twahili Kusundwa. Naitwa Omari Twahili Kusundwa.
Wanavunja tu vitu, wanavunja tu vitu, wanavunja ngazi.
Mimi ni mmiliki wa nyumba hiyo, ni mlisi wa nyumba hii. Hii nyumba sio ya mtu mmoja. Hii nyumba tupo watu 8. Sasa nani hawa? Sisi watu wajui. Sisi tunamtaka wewe ununue nyumba tuonane naye uso kwa uso kama yeye ana haki.
Hatuwajui. Ndio amekuja hapa sasa hivi.
Sisi tuna haki.
Mpangaji wa Bingwa na tupo naye muda mrefu. Tunashangaa tunavamiwa, tunaambiwa tokeni kwenye majengo yenu na mabausa na watu wana kodi zao. Anatutisha, anatuambia kama nyinyi mnataka kukaa hapa lipieni kodi. Ukilipa kodi tutakufungulia duka. Vipi tutalipa kodi? Hatumjui, tunamjua mwenye nyumba ni Bingwa. Hiyo ndio maoni yangu. Jina Hadija.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.